Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Baba yetu wa mbinguni ametukusanyisha tena pamoja. Na sisi tumeipokea nafasi hii, tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na mwenye jina yuko katikati yetu. Tuna ibada ya semina na tunajifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni ujumbe au somo ambalo Roho Mtakatifu ameliachilia, atakuwa kwa kadri ya ule ujumbe anavyokuwa anatupa, tutaenda nalo mpaka hapo atakapoona sasa imetosha. Kwa hiyo tutaanza ibada maalum ya mafundisho na ujazo kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kila anayesema yeye ni wa Kristo anatakiwa awe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maisha ya Ukristo bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Utaishi kiwango cha chini, utaishi bila kutimiza kusudi la Mungu, alafu utastruggle sana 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 katika wokovu wako, katika Ukristo wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ameiachilia katikati yetu ya sisi kujifunza habari za Roho Mtakatifu. Amen. Na kwa wale ambao tuko pamoja, kuna somo ambalo tayari tumeshaanza nalo, na kila siku kutakuwa na ujumbe mpya ambao Roho Mtakatifu anatufundisha. Haitakuwa mwendelezo wa somo au nini, inategemea na ujumbe ambao anatufundisha, alafu tutakuwa tunafanya maombi. Amen. Ninayesema nayo ni Mama Elwa, Jesus is the way. Neema ya Mungu imenisimamisha katika nafasi hii. Imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo lina sauti yake ambayo ya kukuokoa wewe mwanadamu. Neno la Mungu latosha kabisa kumwokoa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na somo la leo, ujumbe wa leo unasema ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amekusudia kukupa Roho Mtakatifu. Amekusudia kukubatiza pia kwa Roho Mtakatifu na amekusudia kukujaza Roho Mtakatifu. Kwa haya ni makusudi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Amen. Ni mapenzi ya Mungu upokee Roho wake Mtakatifu. Mungu anatamani kuliko hata sisi tunavyotamani. Upokee Roho wake Mtakatifu, akubatize kwa Roho wake Mtakatifu na akujaze kwa Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hili ndilo somo ambalo tutakwenda kujifunza kwa dakika hizi chache tulizo nazo mbele yetu. Tutafungua ibada hii kwa maombi. Baba Mungu wa mbinguni na duniani, ninakushukuru Baba yetu, ninakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Sante kwa wema wako na fadhili zako. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Kwa jina lako takatifu Baba, umetukusanyisha tena pamoja. Kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, nasi tumekusanyika Baba. Tunasema asante kwa kutupa ibada hii Bwana. Asante kwa kutupa neema ya kujifunza kwa habari ya Roho wako Mtakatifu. Hili ni jambo kubwa sana kwa mwanadamu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Baba, tunasema asante kwa kutupa neema hii. Asante kwa kutufunulia ufunuo huu Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Ufalme wako uje Bwana hapa duniani kama huko mbinguni. Ufalme wako uje Bwana kwenye maisha yetu. Ufalme wako Baba tunaukaribisha katikati yetu. Ufalme wako Bwana tunazidi kuukaribisha kwenye madhabahu hii. Neema yako Baba yatutosha katika jina la Yesu. Jina lako likatukuzwe katikati yetu Baba. Sante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa kuachilia ufunuo huu ndani yangu mimi mtoto wako, mtumishi wako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya kondoo wako, kwa maana Baba wa mbinguni umetupenda upeo. Nami Baba, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama katika nafasi hii kama mtumishi wako, mtumwa wako, Kuhani wako ulioniokoa na kunikomboa kwa damu yako takatifu na kunisimamisha katika nafasi kwa ajili ya utukufu wako. Baba, nakusihi rehema zako na neema yako juu yangu Baba, popote nilipokosa, iwe ni kwa mawazo, maneno, matendo, ninaomba Baba msamaha wa damu yako takatifu na damu yako Yesu ya agano jipya ikanioshe na kunitakasa kwa ajili ya utukufu wako. Sante kwa maana kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Ndipo sasa Baba ninatubu kwa ajili ya kondoo wako wa Bwana, kwa ajili ya wateule wako wa Baba, kwa ajili ya kanisa lako ili Baba, na kusii Mungu kwa ajili ya watoto wako pande zote za dunia. Baba nakusii, unamjua kila mmoja kwa majina, unamjua kila uliyemkusudia wokovu, unawajua wateule wako Bwana, unawajua kwa majina, ndivyo ulivyosema katika neno lako. Maana wewe ndiwe Mungu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, utangazaye mwisho kabla ya mwanzo ni wewe Bwana. Sante kwa ajili ya watoto wako wa Bwana. Baba, ninatubu kwa ajili yao na kusii rehema zako na neema yako juu yao. Bwana Yesu, nakusii msamaha wa damu yako takatifu ukapite juu ya kondoo wako, warehemu, wasamehe, waoshe kwa damu yako takatifu, wafinyange kwa ajili ya utukufu wako. Damu yako Yesu ipite sasa kwenye mioyo yao, roho zao, nafsi zao, dhamira zao, nafsi zao, akili zao, fahamu zao, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na damu yako Yesu ikasimamishe mapenzi yako, ikaondoe chochote ambacho sio mapenzi yako. Roho Mtakatifu wa Mungu, tumekusanyika tena kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tumekusanyika tena. Baba uliyeweka neno lako ndani yangu, ninakuomba Baba ukalithibitishe neno lako Bwana, sawa sawa na ahadi ya neno lako. Endelea kulithibitisha kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninaomba finyanga mioyo yetu katika nafasi ya unyenyekevu kulipokea neno la Mungu, na neno lako Bwana likazidi kuwa taa na mwanga wa maisha yetu. Neno lako Mfalme wa amani likazidi kututenga na chochote kile ambacho sio mapenzi yako. Neno lako Bwana likasimame na kuzidi kutushindia usiku na mchana, maana neno lako ni upanga zaidi ya upanga unaokata kuwili. Maana neno lako ni uzima, neno lako ni taa Bwana, neno lako ni uponyaji Baba, katika jina la Yesu. Neno lako likatembee sawa sawa na kusudi ulilolikusudia. Fungua masikio yetu Baba, tupate kuyaelewa maandiko katika jina la Yesu. Fungua akili zetu, tufunulie tuelewe Bwana, tufunulie kwa ajili ya utukufu wako. Na Roho Mtakatifu wa Mungu, imekupendeza, imekupendeza wakati huu Baba, sisi tujifunze kwa habari zako. Imekupendeza kwa ajili ya jina lako Yesu, imekupendeza Roho wa Bwana. Basi Baba, dhihirisha neema yako, dhihirisha neno lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Asante kwa maana uko tayari kujifunua kwetu. Asante Bwana Yesu kwa kumfunua Roho wako Mtakatifu maishani mwetu. Na asante Roho Mtakatifu kwa kumfunua Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu maishani mwetu. Baba, asante, nimekubali wewe ni Mungu. Asante Baba, jina lako litukuzwe, jina lako lizidi kuhimidiwa na ufalme wako uzidi kuja hapa duniani kama uko mbinguni. Katika jina la Yesu ninaifunika ibada hii kwa damu ya Yesu. Ninafunika semina hii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na chochote kile kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu hakitakuwa na mamlaka, kwa maana kitakutana na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Na kila vita iliyojiinua, inayojiinua na itakayojiinua, Bwana Yesu, ninakukabidhi wewe jemadari wa vita, lisimamie kusudi lako kupitia ibada hii Bwana, ambacho ulichokikusudia juu ya kondoo wako, juu ya kanisa lako, juu ya mwili wako Baba, ikapate kukamilika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tuseme amen. Amen. Ujumbe: Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amekusudia kukupa Roho Mtakatifu. Amekukusudia kukubatiza kwa Roho wake Mtakatifu, na amekusudia kukujaza. Kuna maneno matatu hapo: kukupa, kukubatiza na kukujaza. Amen. Kwa hiyo Ikutie moyo kwamba ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu watu wengine wanafikiri Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu fulani tu, au kwa ajili ya watumishi tu, au kwa ajili ya kikundi fulani tu. Hapana, Mungu amekukusudia wewe kama mtoto wake kukupa Roho Mtakatifu. Ni mapenzi ya Mungu, ni makusudi ya Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitasoma neno la Mungu katika Yohana 7 mstari ule wa 37 na wa 39. Sasa ukisoma ile mistari utakutana na neno hili. Yesu akasimama akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa wakati huo, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Nitasoma tena Yohana 7 mstari wa 37 mpaka wa 39. Yesu akasimama akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Uende wapi? Kwa Yesu, sio kwa mtumishi, kwa Yesu. Amen. Kama una kiu unatakiwa uende kwa Yesu unywe. Na anayosema amwaminie, aniaminie mimi, kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai. Bwana Yesu apewe sifa. Amani. Aniaminie mimi kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Anayemwamini Yesu, kama vile neno la Mungu linavyosema, mito ya maji ya uhai itatoka ndani yake. Alafu neno la Mungu linafafanua hii mito ya maji ya uhai ni nini? Neno la Mungu linaendelea kusema, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana kwa wakati huo Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sasa samani, tukianzia chini kwenda juu kufafanua hili neno, tukianzia kutafakari chini kwenda juu, baada ya Yesu kutukuzwa, baada ya Yesu kutukuzwa manake nini? Hapa anaposema maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Maana yake baada ya Yesu kutukuzwa, yani baada ya Yesu kufufuka, kushinda mauti, kushinda dhambi, kuishinda kuzimu na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana kuliko kila kitu. Neno la Mungu linatuambia amekaa kuume kwa Mungu Baba kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko enzi, kuliko kila jina litajwalo, si katika ulimwengu tu, hata ule ujao. Hapo ndipo Yesu amekaa kuume kwa Mungu Baba, na huku ndiko kutukuzwa kwake. Kwa hiyo neno hili kutukuzwa, yani Yesu baada ya kufufuka, kushinda dhambi, kushinda mauti, kushinda kuzimu na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana kuliko kila kitu. Kwa hiyo baada ya Yesu kukamilisha hayo, jambo kubwa alilotuahidi kwamba kila mwanadamu mwenye kiu ya uzima, mwenye kiu ya uzima na akachukua hatua ya kufungua moyo wake na kumwamini, ameahidi atampa Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Roho Mtakatifu wa Mungu ni mito ya maji ya uzima, ni ufuriko wa uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa neno hili tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu ni uzima wa Mungu kwa mwanadamu, ni ufuriko, mto, mfuriko wa uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu.
Bwana Yesu apewe sifa sana, na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana tupate kuelewa. Kwa hiyo anasema unapoona kiu uende kwake unywe. Ukienda kwake anasema chukua hatua kumwamini. Anayemwamini yeye, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji yaliyo hai ambaye ni Roho Mtakatifu itatoka ndani yako. Kwa hiyo anakupa huu uzima wa Mungu, mito ya maji yaliyo hai, maji ya uzima ni Roho Mtakatifu. Tumeelewana mpaka hapo? Tukisoma Matendo 1 mstari wa 8. Matendo 1 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu. Huyu na Yesu pia anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtapokea nguvu. Kwa hiyo kuna kitu, yani kuna nguvu ya Mungu ambayo iko ndani ya Roho Mtakatifu ambayo tunaipokea. Hii nguvu ya Mungu inakuja na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu sio nguvu, bali Roho Mtakatifu wa Mungu amebeba nguvu za Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapoingia kwenye maisha ya mwanadamu, mwanadamu anakuwa na nguvu za Mungu. Ndio hapo unaona maajabu yanatendeka. Ni Roho Mtakatifu wa Mungu anatenda ndani ya yule mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu wa Mungu amebeba nguvu za Mungu za kukuwezesha na kukupa wepesi wa kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kukuwezesha kufanya kazi ya Mungu hapa duniani. Na ndiyo maana wapendwa, maisha ya wokovu bila Roho Mtakatifu utayaona kama mzigo, kwa sababu kunakuwa huna ile nguvu ya kukuwezesha, au umepungukiwa na nguvu ya Mungu ya kukuwezesha. Na pia hauwezi kuwa shahidi wa Yesu wa kweli bila Roho Mtakatifu, la sivyo utakuwa mdanganyifu mdanganyifu tu. Huwezi kuwa shahidi wa Yesu wa kweli bila Roho Mtakatifu. Ndio maana neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu. Akisha kuajilia Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu. Alafu baada ya hapo nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo huwezi kuwa shahidi wa Yesu wa kweli bila Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wale wanaopinga habari za Roho Mtakatifu alafu wanasema wanamshuhudia Yesu ni uongo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni uongo. Huwezi ukapinga habari za Roho Mtakatifu alafu ukasema unamshuhudia Yesu, ni uongo. Na ndio maana hawa wanafunzi, ukisoma hii habari zaidi, tutaendelea kuchambua zaidi, utaona waliambiwa kaeni hapa mpaka mpokee uwezo utokao juu. Baada ya hapo ndio mtoke. Na utaona kwamba Roho Mtakatifu alivyoshuka wakatoka huko na huko, na mpaka leo hii tunaona matokeo. Amen. Wakahubiri habari za Yesu, na sisi habari hizi zimetufikia sisi mataifa tumemwamini Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa ni Yesu pekee yake, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee yake ndiye anayetupa Roho Mtakatifu. Hii ingie sana akilini mwako, kwa sababu nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Usije ukadanganywa kwamba Roho Mtakatifu anapatikana labda kwa sijui kwenye kisima gani au kwenye bahari gani au sijui lazima uende nchi gani ukapokee Roho Mtakatifu. Hapana. Kwa hiyo hii ingia akilini mwako kwamba ni Yesu peke yake ndiye anayetupa Roho Mtakatifu, ndiye anayebatiza kwa Roho Mtakatifu na ndiye anayejaza kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hii ingie akilini mwako, sio mwanadamu anayefanya, ni Yesu, ni Mungu. Amen. Tumeelewana wapendwa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1 mstari wa 33 na wa 34. Hapa utaona Yohana anamtambulisha na kumshuhudia Yesu, anasema hivi: yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyu ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimemuona Tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Amen. Yaani Yesu ni mwana wa Mungu na ndiye anayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Yohana anamtambulisha Yesu na kumshuhudia Yesu. Kumbuka Yohana alikuja kuitengeneza njia. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Sasa katika kutengeneza njia akaanza kumtambulisha Yesu. Anasema, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyu ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Kumbuka wakati Yohana anasema haya, yeye Yohana alikuwa anabatiza kwa maji. Kwa hiyo anamshuhudia Yesu ambaye anaweza kubatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Alafu anasema nami nimemuona tena nimemshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tukisoma katika Matendo 2 mstari wa 32 na wa 33, hapa tunaona Petro baada ya wanafunzi wa Yesu kujawa na Roho Mtakatifu, sawa, watu wakaanza kushangaa ule ujazo katika ile Jumapili ya Pentekoste. Watu wakaanza kushangaa ule ujazo wa Roho Mtakatifu wanafunzi waliopokea. Petro kwa Roho Mtakatifu akaanza kuhubiri, anawaambia hivi, Yesu huyo Mungu alimfufua. Amen. Na sisi tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu, nakumbuka lile andiko la kwanza, akiisha kutukuzwa, akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hichi mnachokiona sasa na kukisikia. Walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha. Kwa hiyo wakati watu wanashangaa shangaa, wengine wakawa wanasema kwamba wamelewa, wengine wakawa wanasema kwamba wamechanganyikiwa. Petro akawaambia hapana jamani, sisi hatujalewa. Kwanza sasa hivi ni mapema sana, hatujalewa jamani. Yule Yesu yule, na ukisoma hii habari isome vizuri ya Matendo 2, utaona anawaambia yule Yesu mliyemsulubisha yule ndio ameyafanya haya, ndio anayeyafanya haya. Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kumbuka hapa Yesu alikuwa kashapaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, kwa Baba na kupokea ile ahadi kutoka kwa Baba, ahadi ya Roho Mtakatifu. Amekimwaga kitu hiki mnachokisikia na mnachokiona, mnachokishuhudia na kukisikia. Sasa Petro wakati huo alikuwa mchanga na yeye kiroho, anasema amekimwaga kitu hichi. Lakini hapo mstari wa kwanza akanasema na ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Amen. Kwa alivyokuwa anasema kitu hiki alikuwa anamaanisha Roho Mtakatifu. Na watu wengi sasa hivi Roho Mtakatifu akianza kuwaongoza, hasa ukiwa mchanga kiroho, watu wengi utawasikia wanasema nikasikia kitu kinaniambia, nikakisikia kitu kinaniambia usipite njia hii, pita hii, na kweli sijapita njia hii na kumetokea ajali, na kweli sijapanda basi hili na limepata ajali. Sio kitu, ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni Roho Mtakatifu wa Mungu anayekwambia nyamaza, usigombane, samehe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo sio kitu usiseme nikasikia kitu moyoni mwangu. Sasa wewe sio wa kwanza. Petro ali wakati huo na yeye ndio wamepata Roho, wamejazwa Roho Mtakatifu, bado hajamjua vizuri. Kwa hiyo Roho wa Mungu ameanza kujifunua. Petro anaanza kuhubiri, anawaambia kwamba huyu Yesu ndiye aliyefanya ili jambo, ndiye aliyetujaza. Ndio maana nimekuambia ni Yesu tu ndiye anayeweza. Amen. Ili usiumbishwe na mafundisho mengine, ujue ya kwamba unapokea Roho Mtakatifu kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Petro anawaambia msishangae, sisi hatujalewa, bali yule Yesu mliyemsulubisha sasa yupo hai. Amen. Tena yu hai kweli kweli, na ndiye ameachilia hichi kitu Akimaanisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wapendwa, Yesu amekusudia kuwajaza Roho Mtakatifu watoto wake wenye kiu. Na wiki hii katika madhabahu hii tutakuwa na ibada ya kumpokea Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Amen. Unachotakiwa, kumbuka kuna kumpokea Roho Mtakatifu na kuna kujazwa. Wewe unachotakiwa ni wewe kuandaa moyo wako. Hivi ndivyo vitu vinavyotakiwa. Kuwa na kiu, cha kwanza. Kiu manake hamu, uwe na hamu naye. Na hii kiu yako, hamu yako unatakiwa usiipeleke kwa mtumishi, ipeleke kwa Bwana Yesu. Usiipeleke kwa mwanadamu, ipeleke kwa Bwana Yesu. Amen. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa. Hatua ya kwanza kabisa. Alafu hatua ya pili, chukua hatua ya kwenda kwa Yesu, ndio unapeleka. Kumbuka tulipotoka ule mstari wa Yohana. Ngoja ni usome tena. Yohana 7:37-39. Yesu akasimama akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Kwa hiyo hatua ya kwanza uwe na kiu. Hatua ya pili, nenda kwa Yesu. Yeye ndiye anayeachilia Roho Mtakatifu. Usiende kwa mwanadamu, usiweke imani yako kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata kama ni mtumishi amesimama kwa nguvu ya Mungu, imani yako weka kwa Mungu. Amen. Uwe na ufahamu wa neno la Mungu kwamba hii na Roho Mtakatifu nampokea kutoka kwa Yesu, nabatizwa na Yesu, na neno la Mungu liko wazi. Huyu ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai anayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tumesema hatua ya kwanza uwe na hamu, uwe na kiu. Hatua ya pili, chukua hiyo hamu yako, chukua hiyo kiu yako, nenda nayo kwa Yesu. Ndio maana anasema mtu akiwa na kiu na aje kwangu, aende kwa Yesu. Hajasema nenda kwa mtumishi, nenda kwa Yesu. Amen. Alafu anasema aniaminie mimi kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu anasema kila aliye na kiu aende kwake yeye anywe. Kwake kuna mito ya maji yaliyo hai ambayo tumesema ni nini jamani? Ni Roho Mtakatifu. Huu ni uzima wa Mungu, uhai wa Mungu, nguvu za Mungu. Amwaminie yeye, amwaminie yeye. Kwa hiyo siku unayomwamini Yesu, Roho Mtakatifu anaingia kwenye maisha yako. Na unavokuwa na kiu, Yesu anakubatiza kwa Roho yake Mtakatifu na kukujaza kwa Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo kwa hamu yako hiyo na kiu yako hiyo ndio itakusukuma kuanza kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu. Na Yesu anaingia kazini, anakujaza Roho Mtakatifu. Sasa hapa ndipo unakuta mtumishi wa Mungu anasimama kama mtumishi wa Mungu kuomba kwamba Bwana wajaze Roho Mtakatifu, Bwana Yesu wajaze Roho Mtakatifu. Alafu Yesu anaangalia ndani ya moyo wa huyu mtu anayeombewa, ana kiu? Je, amechukua hatua ya kuniamini mimi na kuja kwangu kutaka kunywa hii mito ya maji ya uzima? Tumeelewana mpaka hapo eh? Nakupa tu utangulizi leo, nakupa utangulizi upate kuelewa. Kwa hiyo ndio maana Luka 11 ule mstari wa 11 na wa 13 neno la Mungu linasema, Luka 11 mstari wa 11 na mpaka wa 13 neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa. Alafu Yesu akaendelea pale kufafanua, tafuteni mtaona. Alafu anasema maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanae akiomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai badala ya yai ampe nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Kwa hiyo wewe pia una uwezo kwa kiu yako kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu Baba, nijaze. Nataka tu ujenge msuli, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Kuna wakati utaambiwa Roho Mtakatifu anapatikana baharini, utadanganywa kwa mafundisho hayo. Kwa hiyo ukisikia hivyo ujue ni habari za uongo. Leo Roho wa Mungu anakufundisha haya. Amenituma niliambie kanisa lake haya, kwa sababu anatayarisha mwili wa Kristo, kanisa la Kristo kwa nyakati hizi za mwisho, lipate kusimama kwa misuli ya neno la Mungu, kwa misuli ya neno la Mungu, upate kutambua ili usiumbishwe kwa misingi ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hapa Yesu akawa anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Na ndio maana nimekupa hizi hatua. Uwe na kiu, uwe na hamu. Kiu yako ipeleke kwa Yesu. Na ukishaenda kwa Yesu, kwa kumwamini Yesu, kwa kumpokea Yesu, pale sasa unaanza kumuomba akujaze. Kwa hiyo ile hamu yako ndio itakufanya umuombe, utamani umuombe. Na anasema ombeni nanyi mtapewa. Na anasema hivi, yupi kati yenu, yani kati yetu sisi wanadamu, ni yupi aliye baba ambaye mwanae akimwomba mkate atamletea jiwe, akimwomba samaki ampe nyoka, akimwomba yai ampe nge? Alafu akasema kama sisi wanadamu ambao ni waovu, hatujakamilika, tunaweza kuwapa watoto wetu vipawa vilivyo vyema. Akauliza, je, si zaidi Baba yetu wa mbinguni hata zidi kutupa sisi Roho wake Mtakatifu tumuombao? Alafu akasema hakika atatupa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wa Mungu, kumbuka hapa anasema vipawa vyema Baba aliye mbinguni hata zidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wa Mungu, umezaliwa mara ya pili, unaweza kumuomba Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Ukamwambia Yesu nijaze. Na neno la Mungu liko wazi, hatuwezi kuomba kitu chema Mungu atupatie kibaya, haiwezekani. Kwa ukiomba ukiwa na kiu, ukawa unaomba kujazwa Roho Mtakatifu, Mungu atakujaza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kiu yako ndio itachagua ujaziwe kibakuli, kikombe, ufurike. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye yupo wazi. Mungu anaweza akakujaza mpaka ufurike. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tendo la kujazwa ni tendo la kila, ni maisha yetu ya kila siku, ya kila wakati, tujazwe Roho Mtakatifu. Na ndio maana hapa ukiona hivi Yesu anasema ukienda kwake anakupa Roho Mtakatifu. Lakini swala la kujazwa ni kiu yako, kiu yako, kiu yako, kiu yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaonyesha kiu yako kwa Mungu kwa kufunga na kuomba. Unafunga na kuomba, sio kwamba unahitaji Mungu akupe gari, akupe nyumba, akupe mtoto, akupe ndoa. Unafunga na kuomba kuonyesha kiu yako kwa Mungu kwamba Baba, jifunue kwangu, ninamhitaji Roho wako Mtakatifu, nijaze, nijaze Baba, nijaze, nahitaji kufurika. Kwa sababu huwezi kufanya maajabu bila nguvu za Mungu hapa duniani. Huwezi kuvuka bila nguvu za Mungu hapa duniani. Na aliyebeba nguvu za Mungu ni Roho Mtakatifu. Amen. Na Roho Mtakatifu akiingia kwenye maisha yako, roho za giza zinaachia. Na ndio maana mtu anayelinda sana mahusiano yake na Roho Mtakatifu, shetani huwa atamrushia mishale, lakini haiwezi kumgusa, kwa sababu inakutana na nguvu za Mungu kwenye maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kumbuka, ukijua thamani ya kitu ndio itakufanya uingie gharama kubwa. Kwa hiyo ingia gharama ya kufunga, ingia gharama ya kuomba, kumwambia Mungu niko kwenye mfungo huu, kukuonyesha nina kiu, nina kiu na Roho yako Mtakatifu. Na kumbuka kila aliye mtoto wa Mungu anamhitaji Roho Mtakatifu. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia wote Wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unaingia kwenye maombi kumwambia Bwana Yesu, unapoachilia neno lako wiki hii kupitia mtumishi wako, ninakuomba usinipite. Amen. Usinipite, ninakuhitaji Yesu. Usinipite Baba. Nina kiu ya uzima, nina kiu ya Roho wako Mtakatifu. Ninakuomba Bwana Yesu unijaze Roho wako Mtakatifu. Ninataka kufurika, Roho wako Mtakatifu nijaze, nifurike. Kwa hiyo katika wiki hii tenga siku, funga, omba, onyesha kiu yako kwa Mungu, ili wakati mtumishi wa Mungu anaposimama sasa kuhubiri, kukueleza habari za Roho Mtakatifu zaidi na zaidi, moyo wako, kiu yako ile inakuwa rahisi Bwana Yesu kutenda, kwa sababu umechukua hatua ya kwenda kwake na anakujaza. Na pia iingie akilini mwako, ni mapenzi ya Mungu umpokee Roho wake Mtakatifu, tena bure bure kabisa. Ni moyo wako tu kuuandaa, kuwa tayari na kuwa na kiu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Asante sana, Mungu akubariki kwa kulisikia neno hili, na tutaingia kwenye maombi. Amen. Tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kwenye maombi. Kwanza kabisa ni imani yako inatakiwa kwa Yesu. Imani yako inatakiwa kwa Yesu, kumwamini Yesu. Ukishamwamini Yesu, mwambie Baba, nijaze. Nijaze, nimekuamini wewe Yesu. Umesema kwako ndipo kuna mito ya maji ya uzima, ambapo Yesu uliongelea habari za Roho wako Mtakatifu. Mkumbushe Mungu neno lake. Mungu anajibu kutokana na neno lake. Wewe mkumbushe ahadi zake, kwa sababu amesema ni Mungu mwaminifu na yupo kuliangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo chukua huu kipengele cha Yohana 7, ukimdai Mungu ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa wewe ambaye umemwamini Yesu bado hujajazwa, tafuta ujazo. Kwa wewe ambaye bado hujamwamini, nitakwenda kukuongoza sala sasa ya kumwamini Bwana Yesu na kumpokea. Amen. Alafu nitakwenda kuomba habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tunaanza haya maombi, tutaendelea, tutaendelea na kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nina haja na wewe, sina mwingine wa kunitosheleza. Roho wa Mungu, nina kiu na wewe, sina mwingine wa kunitosheleza. Roho wa Mungu, nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Roho wa Mungu, nina kiu na wewe, sina mwingine wa kunitosheleza. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Bwana Yesu, nina kiu na wewe, sina mwingine wa kunitosheleza. Kanisa, imba, mwimbie Bwana, mwambie nina haja na wewe. Gusa moyo wako ukimaanisha unamhitaji Roho Mtakatifu ili uweze kuishinda hii dunia. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili aweze kukuongoza, ili maisha yako yawe wepesi ndani ya Mungu. Roho wa Mungu ndiye anayemfunua Mungu Baba, Mungu Mwana ndani ya maisha yetu. Anamfunua Kristo, na neno la Mungu linatuambia akiingia kwenye maisha yetu anafufua hata miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nina njaa, Nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Roho wa Mungu, nina kiu na wewe, sina mwingine wa kunitosheleza. Roho wa Mungu, nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Roho wa Mungu, nina kiu na wewe, sina mwingine wa kunitosheleza. Turudie tena. Roho wa Mungu, nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Roho wa Mungu, nina kiu na wewe, sina mwingine wa kunitosheleza. Ninaomba nijaze, Bwana Yesu nijaze, Bwana Yesu nijaze Roho wako. Ninaomba nijaze, Bwana Yesu nijaze, Bwana Yesu nijaze Roho wako. Roho wa Mungu, nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Roho wa Mungu, nina kiu na wewe, sina mwingine wa kunitosheleza. Ninaomba nijaze, Bwana Yesu nijaze, na kuomba nijaze Roho wako. Bwana Yesu nijaze, na kuomba nijaze, Bwana Yesu nijaze Roho wako. Haleluya. Tasema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, ninafungua moyo wangu kukuamini. Ninakuamini Bwana Yesu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakukimbilia wewe leo hii, nisiaibike milele. Baba, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote na uovu wangu wote. Ninatubu makosa yangu, ninatubu dhambi zangu, ninakugeukia wewe na kuomba unisamehe na unioshe kwa damu yako takatifu ya Agano Jipya. Bwana Yesu, ninakuamini na kukupokea kwenye maisha yangu. Ninakuamini ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na Mungu Baba alikufufua katika wafu. Bwana Yesu, ninakufungulia mlango wa maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, kwa damu yako takatifu ninakuomba uyafute majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, na kwa damu yako takatifu Bwana Yesu uyaandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele na kwenye viganja vya mikono yako, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Nimesikia habari za Roho wako Mtakatifu. Ninaomba sasa Bwana unibatize kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa uzima wako ulioingia ndani ya maisha yangu. Ninakuomba Baba, Unibatize sasa kwa Roho wako Mtakatifu na unijaze kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninafungua moyo wangu, ninakuja kwako Bwana Yesu, sawa sawa na neno lako la Yohana 7 ule mstari wa 37 mpaka wa 39. Bwana Yesu umesema nije kwako nikiwa na kiu, nami ninaileta kiu yangu kwako Bwana. Nimekuamini Bwana Yesu, na sasa ninaomba kubatizwa kwa Roho wako Mtakatifu na kujazwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisikia. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisikia. Asante kwa kuwa unanijaza sasa. Asante kwa kuwa unanijaza sasa. Endelea kumwambia Bwana Yesu asante. Baba, nasema asante kwa ujazo wa Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa kudhihirika. Umelidhihirisha neno lako Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wako wa Bwana. Asante kwa maana Yesu Kristo umeachilia Roho wako Mtakatifu, uzima wa Mungu umeingia ndani yao. Na zaidi ya yote Baba, umewabatiza kwa Roho wako Mtakatifu. Na sasa Bwana unawajaza kwa kiu walio nayo, waliokuja nayo kwako, unawajaza Bwana. Baba, ninaomba wajaze, wafurike kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu, pokea Roho Mtakatifu kwa nguvu ya jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu kwa nguvu ya jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu kwa nguvu ya jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Roho Mtakatifu wa Bwana. Sante Roho Mtakatifu wa Mungu. Sante Roho Mtakatifu wa Bwana. Sante Roho Mtakatifu wa Baba. Sante Roho Mtakatifu wa Mungu. Sante Roho wa Mungu. Sante unayedhihirika sasa. Sante kwa maana watoto wako wanakupokea sasa. Sante Roho wa Bwana, furika, furika Roho wa Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwa ajili ya kazi ya huduma kukamilika. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho wa Bwana, asante Yesu, asante Baba. Jina lako litukuzwe Baba, jina lako lihimidiwe Baba. Asante, asante Roho wa Bwana, asante Roho Mtakatifu, Roho Baba, asante Roho Mtakatifu wa Mungu, asante Roho wa Bwana, jina lako litukuzwe. Nena, nena kwa lugha hiyo, lugha inayokuja ndio Roho wa Mungu, ni uthibitisho umepokea. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako Baba, nalibariki jina lako, mfalme wa amani. Yesu, asante kwa kipawa hichi, asante kwa kipawa hichi. Roho Mtakatifu, ingia, ingia na karama zako ndani ya watoto wako, ingia na karama zako Bwana na vipawa vyako kwa ajili ya utukufu wako. Asante Yesu kwa kutumegea mkate huu Bwana, maana umemmegea kila mmoja, maana ni viungo vyako hivi Baba. Asante Yesu kwa kuwa umetenda Baba, naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu, endelea kububujika ndani yao kwa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa jina kuu la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Usimzimishe, endelea, endelea, endelea. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 784 625048. Asante Roho wa Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante Bwana.